Kuelekea mwisho wa mwezi wa 11 na kuufungua mwezi wa 12, nikaona ni vyema kukuandalia video iliyoambatana moja kwa moja na tabia pamoja na sifa za watu waliozaliwa mwezi wa 12.
It's Don't Tell the Bit. Oh.
Kama wewe ni mmoja kati ya mtu uliyezaliwa mwezi wa 12, basi video hii itakuwa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama, kwa sababu utaweza kuzifahamu tabia za watu waliozaliwa mwezi wa 12. Mwezi Disemba ni mmoja kati ya mwezi wa kipekee kabisa. Fuatilia juu ya sifa na tabia za watu waliozaliwa mwezi huo. Namba 1, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye uwezo wa kuwa na furaha muda wote, na ukifuatilia ukweli halisi kuhusiana na maisha ya watu hawa utakuja kugundua watu hawa ni watu wenye moyo wa kipekee kabisa. Hata kama wapo katika hali ngumu, muda wote watajaribu kuficha yale yote yaliyomo ndani ya mioyo yao kwa tabasamu la kuvutia. Namba 2, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye uwezo wa kutoa ushauri mzuri sana na ukaeleweka, hasa kwa watu wenye changamoto juu ya msaada wa kimawazo kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye uwezo wa kuwa na ubunifu pamoja na utatuzi wa matatizo kwa njia za kipekee tofauti na ilivyokuwa kawaida. Kama unasumbuliwa na tatizo lolote lile, basi utaweza kumshirikisha rafiki yako au mtu wako wa karibu aliyezaliwa mwezi wa 12, kwa sababu watu hawa wana ubunifu na uwezo wa kutatua matatizo kwa njia za kipekee. Huenda akakupa ushauri kwa namna moja ama nyingine. Namba 4, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu waaminifu sana. Mara zote utawaona watu hawa wakiwa na imani kubwa sana na uaminifu kwa marafiki zao au familia zao kwa namna moja ama nyingine. Namba 5, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wanaopenda sana sanaa ya muziki. Kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa mwezi wa 12, tuambie juu ya jambo hili. Mara zote utawaona watu hawa wakipendelea sana muziki, aidha kusikiliza au kuufanya muziki kama kipaji kwa namna moja ama nyingine. Namba 6, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye shauku kubwa sana katika kufikia malengo yao. Hivyo mara zote utawaona wakifanya kazi kwa bidii ili waweze kuyafikia malengo yao kwa namna moja ama nyingine. Namba 7, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye uwezo wa kujenga na kudumisha mahusiano ya karibu na watu wengine, na mara zote utawaona watu hawa waliozaliwa mwezi wa 12 wakiwa na marafiki wengi sana ndani ya muda mchache tu.
It's Don't Tell the Bit. Oh.
Kutokana na jinsi na namna walivyo, imekuwa ni moja kati ya kitu bora sana kinachowafanya watu hawa waweze kufanikiwa kwa sababu ya connection ya watu wengi waliopo katika maisha yao. Namba 8, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wanaopenda sana kujitenga kwa ajili ya kutafakari juu ya maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Kama rafiki yako amezaliwa mwezi wa 12 kisha akakwambia anahitaji muda wa kupumzika peke yake, aidha ni mpenzi wako, basi mpe muda wa yeye kutafakari juu ya maisha yake, kwa sababu hiyo ndiyo tabia inayowatofautisha watu hao na watu wengine.
It's Don't Tell the Bit. Oh.
Mara baada ya mpenzi wako huyo kumpa muda wa kutafakari juu ya maisha yake, basi atakuwa kawaida kabisa, kwa sababu ni watu wanaopenda kujitenga kwa ajili ya kutafakari kuhusu maisha yao. Namba 9, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye majivuno sana, lakini ni watu wanaoweza pia kuwa wanyenyekevu na wenye hofu sana juu ya Mungu kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe ni mmoja kati ya mtu uliyezaliwa mwezi wa 12, basi watu watakapotazamia ukweli halisi wa maisha yako watakuja kugundua ya kwamba wewe ni mcha Mungu na unapenda sana kufanya ibada mara kwa mara. Hiyo yote ni kwa ajili ya wewe kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza juu ya maisha ya watu waliozaliwa mwezi wa 12. Namba 10, watu waliozaliwa mwezi wa 12 ni watu wenye huruma sana, na mara zote utawaona watu hawa wakitoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Hiyo yote ni kwa sababu ya mwezi waliozaliwa. Huenda ni tabia ya mtu, lakini pia Mwezi waliozaliwa huenda ukawa unawafanya watu hawa kuweza kutenda na kuonekana ni watu bora sana katika jamii. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.